Bana, mimi niko hapa kukusanua kidogo tu. Wambea wameumbuka kwenye yale ambayo walikuwa wakiyafikiria, lakini pia kuyafikisha. Mashushushu leo wameumbuka. Wawili hawa ambao kunawaona hapa, nazungumzia Zuchu pamoja na Nandy. Bifu hawana bwana, kwa sababu leo wameonekana wakienjoy pamoja, wakicheza, wakifanya haya na yale, kitu ambacho kwamba wameapprove mashabiki zao ambao wengi walikuwa wakijiuliza kwamba hawa vipi, wana mabifu ama kuna nini, mbona hawana wimbo wa pamoja? Lakini tukumbuke ya kwamba wimbo, kutoa ngoma ya pamoja ni harakati tu, lakini pia ni sehemu ya kibiashara. So wameprove hilo kwa namna ambayo wameonyesha wakiwa kwenye stage wakiperform wimbo ambao ni wimbo maalum wa kuelekea amini unaoeleza thamani ya mwanamke kwenye jamii, pamoja na kupongeza pia juhudi za wanawake akiwemo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, uliozinduliwa leo rasmi kama wimbo ambao utatumika kwenye siku ya Machi 8 ambayo ni siku ya wanawake duniani. Lakini pia tukumbuke ya kwamba imezinduliwa ngoma hiyo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa UWT, hapa nazungumzia ya UWT Taifa, hapa namzungumzia Jokate Mwegelo. Lakini pia wimbo huu haujaimbwa na Zuchu tu pamoja na Nandy, bali walikuwepo wasanii wengi akiwemo Queen Darleen, alikuwepo Rudiva, alikuwepo Shishi, alikuwepo Christina Shusho, alikuwepo Abby Chams, unaona bwana, alikuwepo Malkia Karen, alikuwepo Yami na wasanii wengi wengi ambao walikuwepo pale katika kuimba wimbo huo. Wimbo ambao umeimbwa na wasanii wa kike tu ambao wenyewe wameimba kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwenye jamii, umuhimu wa mwanamke duniani. Unaona bwana, ngoma ni kali kweli kweli. Lakini pia tukumbuke kwamba warembo hawa ambao wameimba wimbo huu, hapa nazungumzia wasanii ambao nimewataja na wengine ambao wamo humu kwenye ngoma, ni wasanii ambao wanatengeneza kundi la Samia Queens ambalo limezinduliwa leo ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8. Kwa hiyo Samia Queens linaongozwa na wasanii mbalimbali, linaongozwa na Lady Jaydee, lakini pia akiwepo Nandy pamoja na Zuchu. Sasa maswali yakawa ni mengi, vipi? Kipindi ngoma inatungwa studio, maswali yalikuwa ni mengi kwamba vipi Nandy na Zuchu wana ngoma ya pamoja na bifu zao zimekwisha, lakini kumbe bwana, ngoma iliyokuwepo ni hii ambayo waliimba wote kwa pamoja wasanii wa kike ambao waliteuliwa kwa ajili ya kuimba ngoma hii. Lakini pia zile bifu ambazo watu walikuwa wakijiuliza kwamba huenda Nandy na Zuchu wana mabifu, hayapo bwana, hayapo kabisa. So ni namna tu, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo walikuwa wana enjoy, wote wanacheza kwa pamoja, wana mood, yani unaona kabisa hawa wana mood. So mabifu ni kwamba ni hayapo. And of course last time Nandy tuliweza kumuuliza, akasema yeye hana bifu na Zuchu na ana appreciate kile ambacho Zuchu anakifanya. Sema tu kila mmoja anapambania ugali kwa namna yake na mkate ni mrefu, kwamba mkate wa muziki ni mkubwa, yoyote anaweza kaupata kwa namna yake yoyote. So endelea kugusa subscribe hapa Bwigane TV kwa ajili ya taarifa zaidi za kiburudani, lakini pia za kimichezo. Bye bye, tukutane baadaye.